Kupeleka maoni yangu kama mchambuzi wa soka. Nilikuwa nakwenda, kanikumbusha mzee Msola jana. Bwana, ulikuwa unakuja nyumbani tunakaa saa 1 mpaka unachambua. Yaani mechi naichambua Azam ikiisha, naenda kwa mwenyekiti wa timu tunaanza kuchambua tena. Soma siara. Mimi Yanga imejaa kwenye damu yangu. Ipo. Sasa kama Yanga hiyo imejaa kwenye damu yangu, mimi kidali cha nini? Mimi nalindwa na wana Yanga, niko nao sambamba, sako kwa bako.
Ali, hapo hapo kwenye thamani. Thamani yako imeongezeka zaidi. Kwanza tukupe pongezi.
Wewe uliza swali lako Isaya Dede, acha kunijaza.
Sawa.
Nimesema hivi kumsaidia huyu. Club thamani yake ni bilioni 100. Automatic sauti ya club thamani yake pia inabidi ipande. Kwa thamani ya msemaji wa Yanga sasa hivi haiwezi kufanana na chukuchuku.
Sawa, hapo hapo nataka umesema namba ya Nicole Kisugu umefuta. Nataka nifahamu namba ya rafiki yako.
Ah, zamani sana. Zamani sana. Zamani sana. Hao watu wote inabidi watume email.
Lakini yeye ana bilioni 20, thamani yake kidogo.
Anatakiwa atume email. Hao wote uliowasema wanatakiwa watumie email. Hello semaji. Tunaweza kuwasiliana, ndio ni tafsiri mjibu huko. Sasa hivi yani wewe bilioni 100 afu nikae eti nafikiria, hapana. Hii club ni kubwa na level yake imeshakwenda juu.
Kama ina swali
Maswali mbona yanakuja mfululizo?
kwenye upande wa thamani ya klabu, nafikiri ni muda mrefu sana kuona mchezaji mzawa anaongoza ama inawekwa hadharani na rais wa Young Africans aliliweka hiyo hadharani kwamba Clement Mzize ndiye mchezaji anayeongoza kulipwa fedha nyingi katika kikosi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nataka kufahamu kitu binafsi, hii inaashiria nini katika miaka ya baadaye kwenye soka letu kumfanya mzawa, kwa wengi ambao wanaamini kwamba wanapitwa kwenye malipo na wachezaji wengine?
Unajua asubuhi nimesoma andiko sio la nani bwana. Asubuhi leo mtu mmoja anaomba kuona mkataba wa Mzize. Sio nani huyu bwana. Umeona asubuhi leo kwamba eti naomba nione mkataba wa Mzize. Wewe. Nchi kila mtu jua ana tatizo lake ujue. Yaani mtu kaamka asubuhi kaingia Instagram anasema eti naomba kuona mkataba wa Mzize. Wewe. Jamani, sio tu Mzize. Wachezaji wa Yanga wazawa thamani zao hazifanani na wachezaji wazawa wa timu nyingine. Thamani zao za kimkataba mnaweza mkapita mkawauliza mmoja baada ya mwingine ambao ni marafiki zenu. Sisi tuna wachezaji wanaolipwa ghali zaidi kwenye ligi hii, kwenye timu yetu. Hivi mnajua kumbakisha Mzize Yanga na akabaki na tabasamu sio jambo jepesi. Ibidi tu iwe ni ishara ya kuwaonyesha thamani za hawa wachezaji. Ule ukuta wa Taifa Stars wa Ibrahim Bacca na Dickson Job, ule ukuta kucheza Yanga consecutive sio jambo jepesi. Thamani ya wachezaji wale ni kubwa. Ukimwangalia Mudathir Yahya thamani yake ni kubwa. Kwa mimi sizungumzii part tu ya Mzize, thamani ya local players kwa Yanga ni kubwa. Juzi tumemsajili hapa Casemiro kutoka Mlandege. Juzi tu hapa Casemiro. Juzi. Hata Yanga hajafika hata miezi mitatu. Kanifuata juzi ananiambia bwana sasa tafute mpango kutafuta kiwanja hapa. Aanze ujenzi. Juzi tu hapa. Vibunda hivyo shehe. Hela hizo. Thamani za local players Yanga ziko juu. Wote ziko juu. Thamani ya foreign ziko, ule uwiano ambao katikati pale umewafanya players wote wamerelax kwenye timu. Hawezi kusikia migogoro hata kidogo kwa sababu kuna uwiano mzuri wa maslahi na thamani zao. Kwa hilo amelizungumza rais wa club na ndiyo msemaji wa mwisho wa taasisi yetu, na ndiyo liko hivyo. Mchezaji mwenye thamani zaidi kwenye klabu yetu ni Mtanzania mwenzetu. Nitarajia iwe habari kubwa, muifurahie, muishangilie, ichambuliwe. Lakini matokeo yake watu wanaanza kudai huo mkataba wenyewe. Uko wapi ule? Tuuone. Tungesema analipwa mtu fulani wa nje, mngesema sawa.
Lakini nikataja mzawa mnaanza kudoubt. Hebu tuuone mkataba kwanza. Hii nafikiri kama iko sawa. Nafikiri hiyo mtaangalia namna gani ya kuiweka, lakini niwaombe mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans, tununueni tiketi jamani mapema, tuepuke kulanguliwa. Tiketi zinakimbia vizuri. Tukio ni Ijumaa, uwanja ule ukajae na tuje kwenye sikukuu yetu. Vipropaganda vidogo vidogo vya kipuuzi hivi ambavyo wanaweka nguvu ni uoga tu. Ni uoga wa watu kuhofia kwamba sisi tutawafunika. Sisi Ijumaa, narudia kusema hapa, ikibidi kwenda vifua wazi tutakwenda. Ikibidi kwenda na kanzu tutakwenda Benjamin Mkapa na kanzu. As long as ni sikukuu ya Yanga, tutakwenda kuiadhimisha sikukuu yetu kwa furaha kubwa. Kwa hiyo ni waombe wana Yanga tumalize tiketi hizi mapema, tuje Benjamin Mkapa kwa nguvu kubwa tukasherehekee sikukuu yetu. Asanteni sana.